Huyu hapo nyuma ya yule mama, huyo hapo, huyo, yes, you.
Asante sana mzee. Mimi naitwa Dr. Rainer Vogt kutoka Brigita Dispensary Lindi. Nipo hapa miaka 30 nafanya kazi kule pamoja na mke wangu, na mimi sioni vizuri kusema na shida binafsi kama waspika wengine. Mimi nasoma hapa hatua zetu kuelekea huduma bora za afya ya Tanzania, na mimi tayari kusupport. Kwa hiyo mimi naomba vitu vitatu. Ukifika saa 4 usiku Hindu Mandal unakuta Dr. Kaushik kazini. Ukifika saa 5 usiku Brigita Lindi unaona mke wangu kazini. Ukifika saa 11 ofisi ya TRA wapo kazini. Lakini ofisi zingine ya Tanzania kwa nini haiwezekani kama wao wanafanya kazi angalau mpaka saa 11? Unaambiwa mara nyingi sana, samahani sana, muda imekwisha, njoo kesho. Kwa hiyo nani hii italeta maendeleo wala kwetu sisi, kwa watu wote wa Tanzania. Namba 2 kwa kifupi, the top 10 diseases in Tanzania must be treatable in every health facility. Ugonjwa namba 10 ya Tanzania lazima upate matibabu kwenye health facility aina yote. Sisi nani tumepata zawadi kubwa sana kwamba sisi tuna ruksa kutibu diabetes kwenye health facility kwenye level ya dispensary, lakini ugonjwa zingine bado bado bado. Hypertension una ruksa kuandika dawa 2 3 tu, zingine zote NHIF inakatazwa, na hii sio mzuri. Unafahamu kama wewe kwenye primary level unatibu vizuri, namba referral kwenye ngazi ya juu inapungua, inapungua, inapungua. Hypertension ni 80% essential, so referral is only necessary for 20% of the patients. Namba 4 au 3 ya. Kama nani unafanya referral na tuna refer watu wengi Ocean Road, Muhimbili, whatsoever, wagonjwa wanakwenda wanapata huduma mzuri, nashukuru sana, lakini wakirudi hawana karatasi hata moja mkononi. There is only an upwards referral, there is not a downwards re-referral. Na hii sio mzuri, kwa sababu baadaye mgonjwa anakuja kwetu sisi, hatujui amepata matibabu gani, hatujui imeandaliwa nini zaidi, tunategemea na ndomo ya mgonjwa tu, na hii mara nyingi sana inachanganya.
Asante sana, asante sana.
Nashukuru nimemaliza sana. Ukishamaliza kujenga treni railway kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, naomba nipate nafasi kwenye treni yako. Asante.
Aya, asante. Pale huyo mwenye shati yoyote tu, mimi atakayewahi basi. Tuzungumze kwa ufupi sana, naona it's really very interesting.
Halo. Asante kwa kunipa nafasi hii Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Mimi kwa majina naitwa Dr. Daroida Emmanuel Sai, nafanya kazi hospitali ya Sinza ambayo iko wilaya ya Ubungo. Kuna mambo tu matatu ambayo nahitaji kuyawasilisha kwa rais kwa ufupi. Swala la kwanza, kuna mambo mengi amezungumzia rais wa Mati ambayo yanahusiana na madaktari. Swala jingine ambalo nataka kuliongezea hapo ni kuhusiana na house allowance. Kuna madaktari wengi sana ambao wanakaa hapa mjini na wako kwenye health facilities ambazo ziko chini ya Muhimbili, hawapati house allowance compared na madaktari ambao wako Muhimbili. Utakuta Muhimbili ni MD yule yule ambayo yuko Sinza anapata house allowance, lakini ambayo yuko Sinza hapati house allowance. Tunaomba ili Mheshimiwa Rais ujaribu kulifanyia mchakato.
Swala la pili ni kuhusiana na NHIF. NHIF wamekuwa wana ubaguzi kidogo. Utakuta mimi yule yule daktari nimemaliza Muhimbili MD na yule yule specialist amemaliza Muhimbili MD na nchi zingine, lakini specialist anayefanya kazi kwenye kituo cha afya ni tofauti na specialist anayefanya kazi Muhimbili. Kwa upande upi? Kwa mfano specialist aliyeko labda tuseme Sinza hospitali, kuna baadhi ya dawa hawezi kuziprescribe kutokana na health facility aliyopo, lakini utaalamu wa kuprescribe hiyo dawa nao. Kwa nini NHIF wasiwape huo ubingwa alionao popote aweze kuutumia? Kama ni dawa ile ile aiandike akiwa Muhimbili na ile ile akiwa katika health center. Kwa hiyo ule utaalamu unatakiwa NHIF wajaribu ku upgrade hilo swala. Swala jingine ni kuhusiana na NHIF hapo hapo. Nilipokuwa intern nimefanyia hospitali ya Mawenzi ambayo iko Moshi. NHIF kuna ile hela wanaleta kutoka kwao kuleta hospitalini, na ile hela wanakuja wanapewa motivation wafanyakazi wote ambao wamehudumia wafanyakazi wa NHIF. Lakini kuna baadhi sasa ya hospitali ile pesa inakuja, madaktari ambao kila siku tunaandika tunakesha night, hatupewi hata motisha hata senti. Sasa sijui tunakwama wapi hapo. Najaribu Mheshimiwa Rais ule address hili ili madaktari na manesi waweze kupata haki zao za msingi. Swala la nne, la tatu nitaomba kama itakupendeza Mheshimiwa Rais, Ubungo, wilaya ya Ubungo kwa kweli ambulance yetu ni mbovu. Kila siku hapo naandika referral, labda mgonjwa aende Mloganzila Muhimbili, anakaa zaidi ya masaa 6. Mimi sijui kama ni mgonjwa wa emergency masaa 6 anaweza kusurvive. Kama Mheshimiwa Rais itakupendeza, unaweza kutoa tamko leo tukapata ambulance mpya. Swala la mwisho ni personal kidogo, na pia labda naweza kuwakwaza viongozi wangu ambao tuko nao humu, wataniwia radhi. Mimi niliajiriwa mwaka 2018 tarehe 1 mwezi wa 8, lakini tokea niajiriwe na nilipofika kazini nimeshawahi kuandika barua ili niweze kupewa haki zangu za msingi ambao ni pesa ya kujikimu. Mpaka leo sijapata, na kila siku naandika barua. Kama kupendeza Mheshimiwa Rais, naomba utoe tamko leo nikapate pesa yangu.
Huwa unamwandikia nani?
Barua niliandika kupitia hospitali, ikaenda kwa mganga mkuu, ikaenda kwa mkurugenzi.
Mkurugenzi ni nani?
Mkurugenzi ni mpya kidogo, nifahamu jina, mkurugenzi wa Ubungo Manispaa.
Wa halmashauri.
Yes.
Haya, asante.
Asante sana.
Upande ule kule juu, ningependa basi nipate waliotoka mikoani. Kila nikisoti na Dar es Salaam, Muhimbili. Mnaona faida ya kusikiliza pia. Haya.
Kwa majina naitwa Grayson Mwakalindile, ni medic.
Ila tuzungumze kwa ufupi kusudi wengi tusikie mengi zaidi.
Amen.
Au mnaonaje madokta?
Kabisa.
Ehe.
Nitatumia dakika moja lakini nitawasilisha mambo matatu. Kwa majina naitwa Grayson Mwakalindile, ni medical radiographer, mwajiriwa wa taasisi ya saratani Ocean Road. Mheshimiwa Rais, tunashukuru sana kwa jitihada zako kuboresha idara ya radiolojia kwa ajili ya kuboresha afya. Kwa mfano, imeelekezwa mashine nyingi sana ambazo zimeletwa na serikali ni za upande wa radiology. Mtu anaenda kuzitumia mashine hizo na kuziendesha ni medical radiographer na wasaidizi wengine. Mheshimiwa Rais, ombi letu kama medical radiographers, hatukuwa na degree ya kozi yetu hapa Tanzania. Mwaka jana mwaka 2019 Bugando ndio walianza kudahili degree ya kozi yetu ya radiography na asilimia tu kabla watu 2000 radiographers, lakini wengi wetu karibia asilimia 95 ni diploma level. Tunaomba vyuo vya serikali vianze kudahili ngazi ya degree na pia serikali iweze kufunds kama watu wanaweza kwenda kusoma nje, kwa sababu ni mashine mpya zinakuja na zinahitaji utaalamu zaidi. Kwa mpaka sasa tuko karibia watu 2000, lakini karibia watu wengi hatuna, tuna tu ngazi ya diploma. Pia kuna jambo la napenda kuishauri MSD kwa sababu mimi ni user wa mwisho katika mashine zao wanazotuletea huko mahospitalini. MSD kule MSD kufuatilia katika manunuzi ya vifaa tiba, Wao wana mfamasia ambaye anasimamia manunuzi yale. Lakini tunaona vifaa vingi vinavyokuja mahospitalini havijakidhi haja za afya kwa sasa za walaji au watumiaji. Na shauri MSD wawe na mtu kama radiographer kwa ajili ya ushauri upande wa vifaa vya radiolojia, na vifaa vya maabara pia wawe na mtu wa maabara. Pia napenda kuishauri serikali, TAMISEMI pamoja na wizara hizi
Ulisema dakika moja, lakini sasa hivi karibu dakika 3. Haya.
namalizia Mheshimiwa Rais, nashukuru. Kwa mashine zinazopokelewa kwa TAMISEMI pamoja na wizara zinazokuja kutoka nje kama msaada used, kwa kweli zinatujazia majengo. Naomba kabla hazijaja TFDA wafuatilie na kuthibitisha kama kweli zinafaa kwa ajili ya matumizi yetu. Mara nyingi zinakuja zinajaza majengo. Nashukuru Rais.
Sawa kabisa. Ehe.